Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Flee fornication. Every sin that a man doeth is without the body, but he that committeth fornication sinneth against his own body. What know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own? For ye are bought with a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikakimbia kule Kilifi kule.
I flew away in Kilifi.
Tumekodisha nyumba,
We had rented a room.
tuwana shule,
We were still schoolboys.
kuna wafanyakazi wa koroshoni humo ndani.
And there were many people working in the
Wataita wengine weusi, weupe.
cashew nuts factory, light skin, black.
Siku moja mchana Jumamosi, sikuenda shuleni.
One afternoon, the Saturday, I didn't go to school.
Tumepika lunch na wale wenzangu wameenda kwao Malindi
We had prepared our lunch. My fellow students had gone to their home in Malindi to seek for the pocket money.
kuchukua pocket money. Hapo nje kuna mti wa mkorosho.
Out there, we had a cashew nut tree.
Kuna bao lilitengenezwa, maana huyo mwenye nyumba kuna wakati aliita seremala atengezewe madirisha.
There was a surface made because the landlord, there's a time he called for the carpenter to make the windows.
Sasa nimeketi hapo juu napumzika.
Now I was seated up there on the surface resting.
Dada yetu yuko humo ndani
Our very own sister was just somewhere there
anafanya kazi koroshoni.
and working in the cashew nuts factory.
Ninampenda, ananipenda, maana tuwa ndugu, tuwa dada.
We were living in good terms.
Tunasalimiana, habari yako, salama.
We used to greet each other. Hi, auntie, I'm good here.
Mimi nimekaa napumzika.
I was seated resting.
Nimepika ugali wangu
I've made my own maize meal and some vegetables from the bush.
na majani ya porini. Tulikuwa tukatafuta majani ya porini, inaitwa salakushe.
We used to seek for the vegetables in the bush, whatever name it's called.
Tunachemsha, tunakula.
We would boil and eat.
Ni budget ya kuokoa hela, maana nyumbani pesa ni duni.
That was the budget to be economic, because at home we didn't have enough money.
Na yeye naye amekula lunch, chakula ya mchana.
And she had also eaten her lunch in the noontime.
Mimi sijui mawazo yake.
I didn't know her thoughts.
Akaja tena, anatoka jasho, maana ametoka kula chakula ya mchana.
Then she came sweating. She was from eating.
Anasema habari yako, anamwambia salama.
She says, hi unto you. I say, I'm good.
Habari yako, salama.
Hi unto you, I'm good.
Na anakuja karibu, habari yako, salama.
And she was coming closer to me. Hi unto you.
Anambia mbona waja karibu?
I told her, why are you coming too closer here?
Habari yako, salama, salama.
Fine. Hi unto you, I'm good.
Simama hapo.
Now you just stop wherever you are.
Kwa nini nini?
You know what's wrong here?
Maana mimi nilifundishwa na missionary mizaha ni dhambi.
Because I was taught by missionary jokes is sin.
Huwa nikija hapa nikifunga wakati wa Christmas, Pasaka, anaonya, anafundisha mizaha, hata ni dada yako.
During Christmas or Easter, missionary used to warn jokes, even your sister.
Mtu huyu anasoma karibu, huyu mizaha gani hii?
Now, this person moving too closer. These are jokes here.
Nikakumbuka missionary anafundisha usiwe na mizaha na watu.
I remembered missionary teaching, don't have.
Akamwambia simama hapo.
I told her, you stop wherever you are.
Wewe nawe kwa nini
Now, what's wrong with you, man?
kwa nini nini?
What's wrong here?
Akamwambia simama hapo.
I told her, you just stop wherever you are.
Nikamuelewa analenga nini.
I understood her aim.
Ni msichana.
She was a girl,
Mama amekomaa, ni msichana
a matured lady,
mweupe.
light-skinned lady.
Namwambia simama hapo.
I told her, you stop wherever you are.
Dhambi mpaka ukimbie.
It's until you flee away from sin.
Anasema kwani kuna nini? Namwambia hapana, simama hapo.
She says, what's wrong here? I told her, who are you standing next to me?
Mimi waniona niko na nani hapa? Uko peke yako?
No, you're just alone.
Na washuhudia kila siku wa ushuhuda.
I testify to you every day this testimony.
Dhambi mpaka ukimbie, matendo.
It's until you flee away from sin.
Pingeni shetani.
Resist the devil.
Biblia inasema naye atatoroka.
The Bible says, and he'll flee away.
Wewe ukiona mtu kama huyo wasema haya, mbona tena nafuatwa?
When you see such a person, you say, why am I follow this?
Na mimi niliungama laana za kudharau wazazi, mbona tena nafuatwa?
And I confessed all the curses, despising my parents. Why am I followed again?
Kwani aliyekwambia ukiungama dhambi hutafuatwa ni nani?
Who told you when you confess your sins, you want to be followed?
Aliyekwambia ukiungama dhambi hutakaliwa miguu uchi ni nani?
Who told you when you confess your sins, nobody will sit naked next to you?
Aliyekwambia uliungama laana za kudharau wazazi, za kutamani wazazi, sasa shetani hata kujia ni nani?
Who told you when you confess your curses, despising your parents, and be lustful too? Now the devil won't tempt you. Who told you that?
Kwamba Hutakaliwa miguu juu,
That nobody will sit naked before you.
hutafunguliwa vifua wazi.
No one will open the breast for you.
Pingeni shetani.
Resist the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Matendo
Actions.
ndio nakushuhudia kila siku.
That's what I testify to every day here.
Kulikuja maarifa sikuwa nayo, nifanya kupewa na Mungu wa baba missionary.
Some prudence came unto me. I was given by our God the prudence.
Namwambia songa huko 45 degrees, yani ile nino.
I told her, you come this side. 45 degrees, you know. You know how the circle normally is.
Akasonga, maana alijua hapa vyovyote vile nitawahi tu.
Then she moved. Because she knew very well. Whatever the case, I'll succeed.
Songa hapa, akasonga.
Move this side.
Waniona mimi na nani? Ah, uko peke yako.
Who are you seeing next to me?
Songa hapa.
Come this side.
Waniona mimi na nani?
Whom do you see next to me?
Songa huko.
Come this side.
Waniona mimi na uko peke yako.
Who are you seeing next to me?
Uko peke yako.
You are just alone. You're just alone.
Mimi niko peke yangu.
Am I alone really?
Mimi nina askari ananilinda, na askari huyo
I have a soldier with me. He's keeping me safe. And that soldier
ana rungu yake, si kama ya askari wa Kenya.
has a club, not just the ordinary one.
Wakati huo askari wa Kenya walikuwa hawana mabunduki kama leo, walikuwa wanabeba rungu, rungu ya mti.
That time, the policemen didn't have the guns. They had kind of clubs, a wooden club.
Aambia mimi askari wangu ana rungu yake ni ya chuma, atagonga ubongo mwage chini, anaitwa Bwana Yesu.
I told her, I have my soldier with a metallic club. He'll hit your brains and pour them down.
Akasema, pambavu, yaonekana wewe ulikufa.
She said, stupid. It seems you died.
Aambia mimi ni maiti tangu 1976.
I told her I'm dead from 1976.
Tangu 1976
From 1976,
I was dead.
nilikufa.
Nilikufa.
I died.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akasema pambavu jinga.
She said, foolish, and go thy way.
Aambia ni sawa.
I told her it's okay.
Akakataa kunisalimia.
She refused to greet me more.
Shule iko huko Koroshoni, mtambo uko huko.
The school is neighboring the cashew factory.
Huo mtambo wa korosho ni upite shule yetu ndio uende huko mbele.
The factory, you pass by our school and go to the factory.
Sasa wamekesha koroshoni
Now, overnight shift,
na sisi tunaenda shuleni saa 1.
and you are going to school at 7.
Ndiye huyu sasa.
She was coming from high.
Habari hasalimii.
She could not greet me.
Habari asubuhi dada.
Morning unto you, sister.
Amenuna asubuhi.
The mouth was ballooned.
Namwambia nuna paka mdomo ufure paka ufike huko.
I told her, you go ahead and
Nisikutamani.
go and balloon more your mouth.
Unanikasirikia amani nikataa dhambi.
You are not greeting me because I refuse to partake in this.
Nuna.
Go and balloon your mouth there.
Na tunakaa nyumba moja.
And you are staying in the same plot.
Aliendelea mpaka akaviacha tukasalimiana.
She continued. Later on, we started greeting each other.
Na ni kijana na karanga samaki na supu za viazi na za tomato.
And I was still a boy, frying fish and tomato fries.
Kuna tamaa za laana ambazo hata ukapinga zinakuwa zina wewe.
There's a lust of a curse that even if you object, they'll still pursue you.
Wataka hutaki zitakufuata.
Whether you like or not, they'll pursue you.
Lakini tamaa iliyo ni ya kawaida ya mwanadamu uko hai, ukiipinga shetani anatoroka.
But the ordinary lust you have, when you resist, the devil will go away.
Wewe hutaki hata uwe hai. Hutaki uwe hai.
Don't you want to be okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Kama wewe una nguvu kutaka wataka uokoke lakini huwezi.
If you have a force, you want to be saved but you're not able.
Kuna laana, kuna laana, kuna laana.
There must be a curse. There must be a curse.
Rudi nyuma, ulitamani nani?
Come back. Who did you burn your lust to?
Ulimuona nani ni mzuri?
Whom did you see beautiful? Okay?
Ulinaswa na uzuri wa nani?
Whose beauty trapped you?
Ni nani ulimwangalia na ukamwona ni mke mzuri?
Who did you look unto and felt she's more beautiful for you?
Je, ni mama au ni shangazi au ni mama kambu au ni mama mdogo au ni dada zako?
Is it your mother or your own aunt or your stepmother? Your stepmother maybe, or your sisters?
Laana iko hapo.
There must be a curse in here.
Umekula miti yote hata huwa katikati, utakufa katika tamaa za zinaa, wataka hutaki, maana ni laana.
You've eaten from all, even the meat is free. You will die in the last, because that is a curse.
Uliwaza zinaa hata kwa mama yako,
You thought adultery even to your own mother, to your own sister,
hata kwa dada yako, hata kwa shangazi yako.
even to your aunt.
Mtu ambaye si hakumwazie hivyo, ndio kama wewe mtumwa wa dhambi, kutaka wataki lakini waona huwezi.
One whom is not worthy for you to think that way. If you are a slave of sin, you want but you're not able to control.
Huwa ni laana, ni laana, ni laana.
Normally it's a curse.
Ndio baba mwanzilishi akafunuliwa.
That's why our founder father was given this revelation.
Una nguvu hizo, njoo wahubiri wako, useme ile kweli, tengeneze kiroho chako, utaombewa na uwezo kwa damu ya Yesu utakuja.
You come, preachers are here. Speak the truth of you and amend your spirituality. You will be prayed for, and the power by the blood of Jesus will come.
Haleluya, haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.